Onesha mambo, kayaona mambo.
Huku kwetu tunasema wawili wawili mwendo wa mashine, wawili wawili mwendo wa baskeli. Yaani hatuendi mmoja mmoja, kwetu umoja ni nguvu, hatutaki mmoja mmoja kwenda peke yako. Ukimuona Feti ujue na udugu wake Cheni.
Cherry.
Ukimuona Cheni ujue na udugu wake Feti. Mambo ya udugu. Jamani, udugu wangu natamba nao kwenye shida, kwenye raha, wapo lele wako juju.
Natamba nao.
Kama ulivyoona baraka. Una baraka Feti? Jamani, mimi napenda. Habari yenu?
Nzuri.
Wazima?
Wazima.
Shoga yangu, kwanza kwa nini Feti Mideko?
Hilo jina nilipaka tu babu mmoja alikuwa anauza samaki. Kipindi niko mdogo alikuwa ananiita hivyo. Nilikuwa sipendi, akiniita nilikuwa nakasirika. Lakini ikafika wakati nikawa sina budi kukubali kwa sababu ndo lishakuwa hivyo. Katika mazingira ambayo nimekuwa, nilikuwa katika mazingira ya upole sana. Ila kwa jinsi ninavyoishi na watu tofauti, kuna vitabia fulani unakuwa unaviokotokota. Sasa hivi ndo vimenibadilisha. Lakini nilikuwa ni mtu mmoja mpole sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia unakubaliana kwamba kweli dunia inaweza ikakubadilisha?
Pia ni kweli. Na hususan watu ambao tunaishi nao ni design ya mtu kia tofauti. Unaweza ukawa unaishi naye vizuri, akakufanyia vitu vya ajabu. Kwa ni kitu ambacho siku tunasema hatuamini tena watu. Kila binadamu ana roho yake, hata ndugu damu imekuwa nyepesi sio nzito tena.
Kweli.
Ni hivyo yani.
Katika jambo lako hili bwana, picha linaanza kwanza umekuja saa 9 we dada. Picha linaanza umekuja saa 9. Baada ya kuja saa 9 watu bado wameendelea kukuvumilia. Kwa nini kwanza umechelewa kuingia lakini bado watu wameendelea kukuvumilia? Wewe ni mtu wa aina gani?
Yani mimi ni mtu ambaye ni kweli kwamba hata mazishi yangu nahisi yatakuwa shida sana. Kwa sababu sijuagi kwenda na muda. Inanikosti sana hata nikiwa na appointment labda na boyfriend, huwa naendaga sana nje ya muda. Siendi na ratiba.
Kwa nini sasa?
Huwaga najitahidi sana yani ndio ishakuwa ni principles zangu zipo hivyo. Yeah.
Kwa hiyo Dafeti, unataka kuniambia we mfano ndo siku ya saa ndo unataka kuolewa. Ndoa inatakiwa ifungwe saa 7 ile. Wewe ulifika saa ngapi?
Swala la ndoa kwa mume wangu asubuhi na mapema.
Kwa hiyo unachelewa kote lakini sio kwa mumeo.
Kwa mume wangu ni mapema mno.
Tumeona kusema kweli idadi ya watu waliokuja sio kama ambayo wewe ulitarajia, ndio maana ukaamua kuambia ukweli.
Yeah, ni kweli.
Unahisi kwa nini watu wameamua kufanyia hivyo?
Siwezi kusema ni nini, ila tangu naanza shughuli yangu changamoto zilikuwa ni nyingi mno. Na kwanza hata kufika hapa sikutegemea kwamba itakuwa hivi. Nilijua itakuwa mbaya zaidi ya hivi. Yani wakati kila napanga, kila mtu alikuwa anaongea lake. Si unajua? Kwani ni changamoto za hapa na pale. Na inapotoka vitu kama hivi unakuwa unajifunza.
Kweli. Ulivyoingia kuna nyimbo ile uliingilia nao, udu wangu ulikuwa unaimba kama kuna mtu ulikuwa unamuona. Sasa kwa hiyo ulikuwa unamuimbia. Kwa nini umecheza nayo ile kivile? Nini kilikusibu jamani? Hebu tuambie kidogo.
Yani ni nyimbo ambayo huwa naipenda sana. Alafu inaendana na matukio yetu ambayo tunaishi na tuzunguka. Yani ni hivyo, yani ni nyimbo ambayo imesimulia ni vitu ambavyo vipo mtaani kwetu na nyumbani kwetu. Wanapenda kusema watoto watu vibaya, wanapenda kusimulia watu vibaya, ukipata wao wanaumia, ukipendeza kwao vibaya. Yani wako hivyo, wana roho chafu.
Uswahilini kwetu.
Uswahilini kwetu. Mtu anaweza kukuonea bila sababu from nowhere. Aseme na ni hivyo labda.
Walikuwa wanadhani hutaolewa nini?
Lakini nimeolewa, mume naye, mume natamba naye.
Wacha wewe. Unajiamini bara na pwani. Mimi napenda, unajua mtu akiolewa alafu akiwa anajiamini namna hiyo inamaanisha somo wake sio mgaigai.
Yeah. Somo yangu hajatoa boko.
Katika kufanya hizi shughuli zetu huku Uswahilini, amna yani unatakiwa labda mtu akurudishie kiasi gani na kile ulichompa ili kidogo unamuona at least hapa huyu karudi.
Yaani watu tunafanya hivi, mtu akikupa 50 unamrudishia laki. Katika amna hivi labda unaweza kumrudishia laki na 70. Utakuta mtu anakuambiaje? Natoa hela kulingana na muda. No. Tunakosea sana. Kwa sababu mtu anaweza akakupa shilingi 30,000. Unaweza ukalipa 30,000 ndani ya miezi mitatu. Ni uongo. Ni pesa ambayo unataka umrudishie hata Ndani hata huo mwezi ambao anakualika shughuli. 30,000 ulipo miezi mitatu. Hiyo kitu tupunguzeni.
Kwa hiyo unatakiwa kama umepewa labda hata leo afu shughuli kesho kutwa uende.
Kwa sababu pesa unakuwa bado unayo. Uende ukalipe la watu. Usipolipa tofauti na hapo ndo unaonekana mwizi wa fadhila. Mimi nashukuru waga ananiambiaga mwizi wa fadhila, lakini kama unavyoona.
Udugu unao. Udugu amekujia.
Nampenda vibaya mno. Yaani nampenda vibaya mno. Yaani siwezi kusimulia, ila Mungu ameniletea mtu ambaye nilikuwa namtafuta kwa muda mwingi. Sikudhani kwamba nitampata muda gani, lakini nasema alhamdulillah na mtu ambaye na tunasikilizana, tunagombana, tunapishana mpaka njia. Pita kwako, pita kwako, sikutaki, sikutaki, tusiongee. Hivyo Lakini we nyau uko wapi?
Ushali kupigana?
We paka uko wapi? Ni hivyo siku zinaenda.
Mnaonana mna huyu nyau huyu hai, anaendelea kabisa.
Ni hivyo siku zinaenda. Nampenda sana. Nampenda vibaya mno.
Tuongelee hili swala la kutunzana. Wewe mpaka sasa hivi mtu akikwambia Da Feti, hebu acha hiyo michezo sasa hivi ushakuwa mke wa mtu, utaacha?
Sasa unaachaje? Unataka wimbo ni mwizi wa fadhila ndugu yangu. Utakuta ushakula mzigo watu hapo na milioni, hapo na laki, hapo na laki tatu na laki nne. Sikutafuata nyumbani na vigoma na makelele.
Ah, hadi vigoma kabisa.
Watu waogope, hawajali kwa mtaani kwetu. Wanakufuata na hela watu unalipa.
Na Kigoma mwenyewe ukiwemo. Unampata mtu na Kigoma. Amna Kigoma, yani akudai bei gani au unamdai bei gani ndio unafuata na Kigoma?
Yani ipo hivi. Mimi hata nikikupa 30,000, 50,000, nimekualika shughuli 3 4 5, hujatokea. Kigoma kinakuhusu.
Hasara roho. Pesa makaratasi.
Yeah. Mheshimu sana mtu anayekutunza ujue. Huwezi kujua hela kaipata wapi. Katumia njia gani mpaka akapata hela amekutunza. Na tukao mrespect sana huyo mtu.
Michezo ina faida gani?
Kubwa sana ukiwa na akili. Kwa sababu kama hivi sasa tunacheza wenyewe, nakwambia wanaume sisi tunacheza mchezo wa kubeti. Unampelekea mwenzio pesa ambaye anaweza akafanya biashara akaizungushia, ikaja baadaye ikamsaidia. Akanunua kiwanja, akasomesha mtoto, akafanya vitu kadha wa kadha kupitia ile pesa ambayo umemuingizia.
Turudi kwa upande wa BFF. BFF ambaye wamekugeia maneno lakini bado umeng'ang'ania Feti.
Mengi sana.
Kwa haraka haraka ukiambiwa Feti ni mtu aina gani ndio maana bado upo naye, hata kama wakikwambia Feti jamani komo lake linatoa moshi, lakini bado uko naye.
Ana huruma. Ni mtu ambaye unaweza ukawa na tatizo, labda let's say maisha yetu ya kawaida, kuna siku mimi ninafanya kazi, ninamiliki car wash, sawa? Ila kuna siku nakosa, labda biashara ni mbaya, so napiga simu, mwenzio leo huku sielewi, narudi lakini sina hata hela ya kula. Anakuambia mimi mwenyewe sielewi, ila tunafanyaje? Rudi basi tujue tunafanyaje. Kuna muda mwanangu ni mdogo, hana hata juisi ya kulalia usiku. Ambia Feti, Edric ana juisi. Basi atanunua, atamletea. So ana utu. Japo nimeambiwa, yani maneno ni mengi. Maneno ni mengi. Kila mtu alikuwa ananiguna, kwanza umwezi, kwa sababu mimi yani Dar es Salaam nimekuja baada ya kumaliza shule. So nilikuwa sina mambo ya Kiswahili, ni mtu ambaye nimekulia Arusha, mazingira tofauti na Dar es Salaam. So mambo mengi ananiambia labda ananibadilisha, ataniingiza kwenye mambo haya ya nini nini hivyo. Lakini kuna vitu ambavyo nikipima naona huyu. Ehe, yani ni ndugu, sasa hivi sio marafiki, tushavuka huko. Ni ndugu yangu na nampenda, tunapendana.
Kwa hiyo mahasidi unaambia neno gani?
Sigombani na Feti. Ukiniletea neno, hatuna kawaida kumfuata mtu, lakini tunakaa. Fulani kaniambia 1 2 3, hamna kumfuata. Kesho anatuona tunapita pamoja, tunacheka. Yaani hiyo ndio principle yetu na ndio msimamo wetu.
Mnamwaibisha mno.
Ehe. Kwa mwenyewe huyu jana nimemwambia kitu fulani, mbona leo yupo naye? Mbona leo yupo naye? Yaani anashangaa. Ndio maisha yetu yanavyozidi kufanya nini? Yanavyozidi kuwa tunatukanana, tunachambana, tunanuniana. End of the day tunakaa chini, tunafanya mambo yetu. Maisha yanaendelea.
Una neno gani la kuambia wale marafiki au ndugu ambao unakuta kasikia neno fulani kamwambia jirani, kakwambia mama yako mdogo kafanya hivi, bibi mkubwa kafanya hivi, mjomba kafanya hivi, anakwayuka. Una neno gani la kuambia?
Tena nasema na ndugu. Nasema na ndugu.
Wasitugombanie.
Nasema na ndugu. Ndugu zangu mimi, ndugu za Feti. Msitugombanishe. Na hatugombani.
Nayo maneno yenu sijui Feti kafanya hivi, mara hivi, mara hivi, msitugombanishe. Na hatuwezi kugombana kwa sababu yenu. Kama nyie mmeshindwa kuuthamini udugu, basi sisi tunathibitisha kama kuna udugu wa kweli, urafiki wa kweli bado upo, urafiki wa kusaidiana na kupushiana kimaendeleo bado upo. Mimi na Feti tukikaa mara nyingi sio tunaongea ujinga, ila tunawaza na kesho yetu, kwa sababu tuna watoto na wanatutegemea. Sijui unaelewa? Kwa hiyo nawaambia ndugu ambao mnatugombanisha, sisi bado sana tunapendana sana.
Mnapendana. Feti, hongereni sana kwa upendo huo, kwa sababu dunia sasa hivi ni chache sana, hususan huku kwetu Uswahilini. Wanasema wanawake wa Kiswahili bwana hawanaga mapenzi ya kweli, hawana urafiki wa ukweli, lakini nyie mnathibitisha kitu tofauti. Nawapa hongera sana.
Namuonesha mambo kayaona mambo,
Nasema na wale mlojizima data kwenye majambo yenu, Feti alikuja na 50,000 au alikuja na laki. Leo imefika jambo lake, mnamwambia oh, ulikuja na 15,000, ulikuja na 25,000, umerudisha 25,000 kama ilivyo. Malizia ile hela, alafu tumeagana. Mpe BFF hela yake, alafu tumeagana. Wenye mitunzo ya BFF asubuhi, mguu wake mguu wangu, akitoa nyayo naweka nyayo, tunafata hela zetu. Tunafata hela zetu. Msimfanyie ubabaifu. Feti ana upendo sana, anakesha, anakuja kwenye majambo yenu. Hivyo basi jiandae. Asubuhi tuna nyinyi. Yaani hiyo haifichiki. Asubuhi tuna nyinyi. Tusisalimiane tu huko mtaani, tupishane tu hivyo viku.
Ndio maana unaambiwa hata kama ulipewa 1000 ya mtu huku unafatwa na Kigoma, haogopi lolote. Nilikuwa maeneo ya Manzese leo, unaambiwaje? Feti Mideko alibaruza hapa, mambo lelelele, mambo kwa ushahidi, hakuna kuogopana, kawaambia alichowaambia. Raza zote hizi nzuri za umbea, udaku, nini, mambo ya kimjini mjini unayapata hapa kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku. Nyuma ya kamera yupo Mido Kenzi, mimi ni dada yako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Udhamini mkubwa kabisa wa Emirates Aluminium Profile pamoja na Wixi Product. Tuko hapa kwa ajili ya kukuburudisha wewe. ZamaradiTV, Home of Reality, channel namba 413. Bye kwa sasa.
namuonesha mambo kayaona.